Bwana Yesu asifiwe sana. Mtazamaji, ni jambo la kumshukuru sana Mungu kuendelea kuhifadhi uhai wetu. Huu ni muujiza katika maisha. Kila wakati tumshukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye mhimili wa maisha yetu. Ukiona siku imefika na uko hai, mkumbuke Mungu, msifu Mungu. Mtazamaji na msikilizaji, bila shaka uko mzima na umejiunga na televisheni yako na redio yako. Na mimi nikupongeze sana kuendelea kufungulia television ya Hope Channel Tanzania na redio ya AWR Tanzania, vyombo vya habari vinavyobadilisha maisha ya watu na kuwapatia tumaini. Siku ya leo nikukaribisha katika kipindi kile unachokipenda, kipindi cha Tuimbe Pamoja. Na imani siku ya leo vile vile utabarikiwa na nyimbo za kikundi ambacho tumekutayarishia siku ya leo. Lakini kabla ya kuendelea, hebu na tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, tunakushukuru sana. Asante sana kwa mbaraka wa uhai. Asante sana kuendelea kuhifadhi uhai wetu. Tunafahamu kwamba fursa tupatia kuishi si bahati mbaya, una makusudi na maisha yetu. Na mtazamaji na msikilizaji, siku ya leo uwapatie kutafakari na kukumbuka hilo kwamba tuko hai kwa makusudi. Baba, tunakuomba utufahamishe yaliyo makusudi yao katika maisha yetu. Asante sana kwa zawadi ya Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Baba, ni kwa sababu ya kile alichokifanya Yesu tuna ujasiri wa kuja kwako na kudai ahadi. Na kuomba sasa uwe pamoja nasi katika saa hii tunapoendelea na kipindi hiki, nyimbo za siku ya leo zikamsaidia mtu fulani aliyekata tamaa, zikamuinue mtu fulani ambaye amevunjika moyo, ili tuendelee kuwa imara katika safari ya kwenda mbinguni. Kwa Yesu Kristo tumeomba, amen. Mpendwa mtazamaji, kama ilivyo kawaida yangu, kabla ya kuanza baraka wa nyimbo siku ya leo, na maneno machache kutoka katika neno la Mungu atakayo kujenga, kukupatia tumaini na kusonga mbele zaidi. Na mimi nataka nikumbushe mafungu ya Isaya 40, ukisoma fungu la 28 mpaka 31. Isaya sura 40, 28 mpaka 31, anasema, je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Bwana asifiwe sana. Wale wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Mpendwa mtazamaji, nguvu mpya ya kusonga mbele inapatikana kwa kumngojea Bwana. Wale wanamtumaini Bwana watapata nguvu. Hapa anasema kwamba watapanda juu kwa mbawa kama tai. Tai ni ndege anayekwenda juu sana. Tena mtazamaji na msikilizaji, iwe ni biashara yako, ameahidi utapanda juu. Iwe ni kazi yako, umeajiriwa, utapanda juu. Iwe ni maisha yako ya familia, utapanda juu. Wale wamngojeao Bwana ameahidi kuwapandisha. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tunapobarikiwa na nyimbo hizi siku ya leo, kumbuka maneno haya. Hutazimia, hutachoka, utakwenda juu na kila mmoja atakuona jinsi ulivyopanda juu. Bwana asifiwe sana. Kwa sasa, mpendwa mtazamaji, siku hii ya leo tunabarikiwa na kikundi mahiri sana inaitwa CEDERS Family. Kundi hiki kinatoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Turwa pale Tarime. Waimbaji mahiri sana. Nakumbuka tulifanya nao makambi katika mji wa Mugumu. Walibariki watu sana mwaka huu.
Ndio wanakwenda kutubariki siku ya leo, na mimi na imani kabisa nyimbo zao za siku ya leo zinakwenda kubadilisha maisha yako. Kwa hiyo nisipoteze muda, tuanze safari ya leo ya nyimbo. Wanakuja na nyimbo mbili mfululizo. Kwanza wanasema jina lake Emmanuel, Mungu pamoja nasi, aliukomboa ulimwengu. Jina lake Emmanuel. Mungu alikuja akauchukua ubinadamu, akavaa mwili wa kibinadamu, akaishi nasi ili kutukomboa. Alafu wimbo wa pili utasema kimbilio na msaada ni Yesu tu, ninajisogeza kwake niguse pendo lake. Msaada pekee. Ukishamtambua huyu Emmanuel ambaye alikuja kukaa pamoja na sisi, msaada pekee ni kumkamata Yesu, kumshikilia Yesu. Gusa pindo la vazi yake upate muujiza wako. Mtazamaji, tuanze safari ya nyimbo siku ya leo.
Jina lake ni Imanueli, Imanueli, Mungu pamoja nasi, alikomboa ulimwengu. Wanadamu wote tuwekwe huru, akafa pale msalabani, ili sote tukombolewe. Akafa pale msalabani, ili sote tukombolewe. Jina lake ni Imanueli, Imanueli, Mungu pamoja nasi, alikomboa ulimwengu. Wanadamu wote tuwekwe huru, akafa pale msalabani, ili sote tukombolewe. Akafa pale msalabani, ili sote tukombolewe. Huyo ndiye Bwana wetu aliyekuja kutukomboa, akatufia msalabani, ili sote tuwekwe huru.
Ninapolemewa na masumbufu yangu, kimbilio ni kwa Bwana. Ninapokuwa na mashaka, yeye hunipa nguvu na kusimama upande wangu na kunipigania vita yangu ili nishinde. Ni Yesu tu, ni Yesu tu, mfariji wakati wa mateso. Ni Yesu tu, ni Yesu tu, ni Yesu tu, kimbilio wakati wa taabu. Ni Yesu tu, ni Yesu tu, ni Yesu tu, rafiki yangu anayenipenda. Ni Yesu tu, ni Yesu tu, ni Yesu tu, tegemeo langu, mtetezi wangu ni Yesu tu. Wakati mwingine ninakata tamaa na kuelemewa na mizigo ya dhambi, lakini anasema mwanangu, usife moyo, unayoyapitia yote ninayaona. Ndipo ninapata nguvu ya kusimama na kuendelea kumtumainia Yesu, maana anasema nipo pamoja nawe, nami nitakulinda wala usiogope. Ni Yesu tu, ni Yesu tu, mfariji wakati wa mateso. Ni Yesu tu, ni Yesu tu, ni Yesu tu, kimbilio wakati wa taabu. Ni Yesu tu, ni Yesu tu, ni Yesu tu, rafiki yangu anayenipenda. Ni Yesu tu, ni Yesu tu, ni Yesu tu, tegemeo langu, mtetezi wangu ni Yesu tu.
Sasa na waimbaji kwa nyimbo hizo mbili nzuri sana. Mpendwa mtazamaji, hakuna kitu kinachoniburudisha kama kusikia habari za Yesu na kile ambacho amefanya kwa ajili yetu na kile ambacho atafanya wakati wote tunapomtegemea. Kimbilie Yesu, mweleze shida zako, naye atakuokoa. Lakini pia mtazamaji, tunamtafutaje Yesu? Wimbo unaofuatia unasema maombi. Sifa ya Mkristo ni kujali maombi, twapaswa kuomba. Kuwa karibu na Yesu, kamata vazi lake, ni pale unapodumu katika maombi, maombi ya kudumu. Sikiza maneno ya wimbo huo. Halafu wimbo wa 4 unasema maswali. Watu wana maswali mengi kuhusu Yesu, wanamtumikia bila faida. Wanauliza mtazamaji, hebu sikiza nyimbo hizo, endelea kubarikiwa.
Sifa mojawapo ya Mkristo ni kujali maombi, maana vita yetu sisi ni ya kiroho, na silaha yetu kubwa ni maombi yaliyothabiti, maana duniani si mahali salama, twapaswa kuomba na kumwita Mungu bila kukoma. Swali langu la msingi, je, ndugu waomba? Sifa mojawapo ya Mkristo ni kujali maombi, maana vita yetu sisi ni ya kiroho, na silaha yetu kubwa ni maombi yaliyothabiti, maana duniani si mahali Twapaswa kuomba na kumwita Mungu bila kukoma. Swali langu la msingi, je, ndugu waomba? Baba, naomba unisikie niombapo, japo siombi sawa sawa na vile inavyopaswa kuomba. Kilio changu na fedheha zangu zote ninazileta kwako kupitia maombi yangu, nisikie. Baba, naomba unisikie niombapo, japo siombi sawa sawa na vile inavyopaswa kuomba. Kilio changu na fedheha zangu zote ninazileta kwako kupitia maombi yangu, nisikie. Yesu mwenyewe alipokuwa hapa duniani alifanyika mfano bora katika kuomba. Hata huko juu mbinguni anatuombea kwa Baba. Bwana, ninaomba nijumuishe katika maombi yako. Nimechoka na masumbufu ya dunia. Baba, ninaomba unikumbuke katika ufalme wako. Hata huko juu mbinguni anatuombea kwa Baba. Bwana, ninaomba nijumuishe katika maombi yako. Nimechoka na masumbufu ya dunia. Baba, ninaomba unikumbuke katika ufalme wako. Baba, naomba unisikie niombapo, japo siombi sawa sawa na vile inavyopaswa kuomba. Kilio changu na fedheha zangu zote ninazileta kwako kupitia maombi yangu, nisikie. Baba, naomba unisikie niombapo, japo siombi sawa sawa na vile inavyopaswa kuomba. Kilio changu na fedheha zangu zote ninazileta kwako kupitia maombi yangu, nisikie. Baba, naomba unisikie niombapo, japo siombi sawa sawa na vile inavyopaswa kuomba. Kilio changu na fedheha zangu zote
Pili umenivutia sana. Nakumbuka kisa cha Petro alivyomwambia Yesu, Bwana, sisi tumeacha kila kitu akufuata, tutapata nini? Yesu alimjibu, hakika amini nawaambia, yeyote acha baba yake, mama yake, ndugu yake, mali zake, nyumba yake kwa ajili yangu, atarudishiwa mara 100, tena hapa hapa duniani na kisha uzima milele. Sasa na waimbaji kutukumbusha hilo kwamba kumtumikia Yesu sio bure, ameahidi kutulipa. Tunatakiwa sisi ni kudai ahadi yake ya kulipwa. Mtazamaji na msikilizaji, kama ndio kwanza unajiunga na televisheni yako, ni kipindi kinachokubariki, kipindi cha Tuimbe Pamoja, kipindi kinachotuleta pamoja katika nyimbo za sifa, nyimbo za shangwe kwa Bwana yetu, kwa sababu yeye ndiye mkombozi wetu na ndiye muumbaji wetu. Na kabla ya kuendelea na nyimbo siku ya leo, tupate angalau kwa uchache kujua hii Cedars Family ni kikundi gani, kimeanza anzaje na kinaendeleaje, changamoto zao na mafanikio yao na malengo yao ya baadaye, ili tupate kujifunza kwa yale ambayo wanapitia. Pamoja nasi ni mwenyekiti wa kikundi hiki, atatueleza. Karibu.
Naitwa Hilary Mrindoko, mwenyekiti wa kikundi hichi cha waimbaji wa Cedars Family, kikundi ambacho kinapatikana hapa wilayani Tarime katika kanisa la Waadventista wa Sabato Turwa. Kikundi hichi cha Cedars Family kimekuwepo katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato Turwa tangu mwaka 2022. Kikundi hichi kilianza kikiwa na waimbaji 15, lakini tumeendelea kuongezeka katika namna mbalimbali za kuongeza waimbaji, kuwatoa nje ya kanisa la Turwa, lakini pia wengine wakiwa ni wa kanisani hapa wanaobatizwa kama wabatizwa wapya. Tumeendelea kuwaongeza katika kikundi chetu, na kwa sasa tunavyozungumza kikundi hichi kina waimbaji 25. Waimbaji hawa wameendelea kumtumikia Bwana kwa namna mbalimbali, lakini pia kwa kutumia sauti zao wameendelea kumtumikia Bwana. Sisi kama Cedars Family tumefanikiwa kuwa na album moja ya video muonekano ambayo tunaita Santuri Muonekano, lakini pia tumefanikiwa kutoa album zisizopungua 8, kwa maana kwamba tuna audio za nyimbo zisizopungua 25. Kikundi hichi kimeendelea kumtukuza Mungu, lakini pia malengo yetu tangu tunaanzishwa ilikuwa ni kuwafikia watu walio mbali kupitia sauti zetu. Na waimbaji hawa ambao tumekuwa nao wamekubali kumtumikia Bwana katika karama zao hizo za sauti. Na hapa tunapozungumza tumekuwa na mialiko mbalimbali kutoka nje ya kanisa letu kwenda kwa ajili ya mahubiri, lakini pia tumekwenda kwa ajili ya graduation mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanyika katika mashule mbalimbali. Na huko tunakokwenda tunakutana na watu mbalimbali ambao wengine wanamfahamu Bwana na wengine hawamfahamu Bwana. Kwa hiyo kama lengo mojawapo la kuhakikisha kwamba tunaeneza Injili, hilo tumelifanya kwa viwango hivyo. Lakini pia malengo yetu makubwa yalikuwa pia ni kutumia sauti za waimbaji hawa kwa ajili ya kuokoa roho ambazo ziko katika vichaka mbalimbali ambavyo bado mwovu shetani ameendelea kuvishikilia. Ni rai yetu kwamba kila tutakapopata nafasi tutafanya kwa ubora zaidi ili kuona kwamba tunawafikia watu wengi walioko maeneo mbalimbali ambayo Ibilisi ameendelea kuwateka. Lakini kikundi hichi tumeendelea kuhitaji kuwa na miradi mbalimbali. Na hivi tunavyozungumza sasa kikundi hichi kinao mradi wa maabara ambao unapatikana pale Rebu, na maabara ile inapatikana kwa jina la Cedars Family Maabara, na hapo ndipo ambapo ni mradi mmojawapo wa kikundi hichi, kwa sababu mapato makubwa yanayopatikana katika kituo hichi cha upimaji wa afya za wanadamu, mapato hayo yanaingia katika kikundi, lakini pia yanakisaidia kikundi kwa Mambo mbalimbali ikiwemo kusafiri, lakini pia ikiwemo mambo ya mavazi, waimbaji wanapotaka kushona sare na wakati fulani wakawa wamekwama, basi fedha ambazo zinapatikana kutoka katika maabara hii zimeendelea kusaidia waimbaji hawa kuweza kujipatia hizo sare. Malengo ya mbeleni ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuokoa roho nyingi sana iwezekanavyo, na tunatamani sana sauti za waimbaji hawa ziwafikie Watanzania wengi, lakini pia ikiwezekana watu walioko nje ya Tanzania, mamilioni kwa mamilioni ambao watafikiwa na sauti zetu. Kwa hiyo ni rai yetu pia wale ambao wanaishi katika maeneo haya ya Tarime na pengine wangependa kujiunga na kikundi hichi cha Cedars Family wanakaribishwa sana. Lakini kama nilivyosema hapo awali, kikundi hichi kimeendelea kuwa na waimbaji wengine ambao wako nje ya Tarime, na jukumu letu ni yeyote anayeipenda Cedars Family anaendelea kuwa mmoja wa wanafamilia wa Cedars. Watu wengine ambao wanaimba kwenye kwaya hii wako Bunda, na tumeendelea kuwa nao, na wakati fulani tunahitaji kuchukua ushirika wao na kuleta katika kanisa letu la Waadventista wa Sabato hapa Turwa. Sasa kwa kifupi, hiyo ndiyo Cedars Family na hayo ndiyo majukumu ambayo Cedars Family wanayafanya. Asanteni kwa kunisikiliza na Bwana awabariki sana.
Sasa mwenyekiti, kwa kutueleza machache kuhusu Cedars Family na kazi wanaoifanya katika Injili. Mpendwa mtazamaji, mimi nimewashuhudia live, vijana wanaimba vizuri na wamejitoa kazi ya Mungu. Mungu aendelee kuwabariki. Mungu aimarishe huduma yenu na kupitia kwenu maelfu ya watu wakapate kuokolewa. Sasa kuna wimbo ambao nimeupenda sana, nimeomba watuimbie. Ni kisa fulani cha mtoto anaitwa Sarafina, mtoto wa mama aliyetoka nyumbani kwenda kutafuta maisha. Mpendwa mtazamaji, nataka usikize kwa makini wimbo huo. Ujue kwamba wewe umetoka kwa Yesu ama uko kwa Yesu. Mpendwa mtazamaji, karibu waimbaji, endelea kubariki watu wa Mungu.
Sarafina, mtoto wa mama, mbona ulibadilika? Hukufikiria athari ya hayo maamuzi yako, ukaondoka nyumbani ukaenda nchi za mbali, ukidai unakwenda kuyatafuta maisha.
Asante sana waimbaji kwa wimbo huo, Sarafina, mtoto wa mama. Na mtazamaji, Mungu wetu ni Mungu mwenye upendo sana. Haidhuru umeenda mbali kiasi gani, umetokomea mbali kiasi gani, dunia imekupiga, mikono ya Mungu bado imenyoshwa ya kusubiri urudi, urudi nyumbani, sababu kwa Baba kuna kila kitu. Asante sana waimbaji. Mtazamaji, nyimbo mbili zinafuatia. Wimbo wa kwanza unasema moyo mwanadamu ni moyo ulio mgumu, lakini mwepesi kudanganyika. Mpendwa mtazamaji, Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko chochote ukilindacho, maana humo ndipo zinatoka chemchemi za uhai. Wakati mwingine tunadanganyika kirahisi sana, shetani anatukamata. Sikiza maneno ya wimbo huo na kuwa sana namna gani. Alafu wimbo utakaofuatia unasema neno lako Bwana na lidumu ndani yangu, nitembee nalo popote. Mtunga Zaburi anasema neno lako ni mwanga wa njia yangu. Mtazamaji, ukitaka utembee vizuri, shikilia neno la Bwana kwa makini. Karibuni waimbaji. Mtazamaji, endelea.
Moyo wa mwanadamu ni moyo ulio mgumu sana, lakini mwepesi kwa udanganyifu, mwepesi kuwaza uovu na mgumu kusikia maonyo ya Mungu na neno lake, huweza kutenda kinyume na Mungu anavyotaka, mwishoni tunaanguka. Ni ajabu sana. Moyo wa mwanadamu ni moyo ulio mgumu sana, lakini mwepesi kwa udanganyifu, mwepesi kuwaza uovu na mgumu kusikia maonyo ya Mungu na neno lake, huweza kutenda kinyume na Mungu anavyotaka, mwishoni tunaanguka. Ni ajabu sana. Ni vyema kila aliye na masikio na akapate kusikia ya kwamba ni vyema kulinda moyo kuliko vyote vile anavyovilinda katika maisha yake, maana ndipo zitokeapo chemichemi za uzima. Ni vyema kila aliye na masikio na akapate kusikia ya kwamba ni vyema kulinda moyo kuliko vyote vile anavyovilinda katika maisha yake, maana ndipo zitokeapo chemichemi zile za uzima. Maisha yetu yamejawa udanganyifu mwingi kwa kutoilinda mioyo yetu, hata tumeshindwa kuzuia dhambi maishani mwetu. Mioyo yetu imetuangusha. Mwovu shetani anaitumia mioyo yetu kutenda tofauti na tupendavyo. Kuna sauti inanong'oneza mioyoni mwetu, ni sauti ya Bwana kwa pole yaita. Maisha yetu yamejawa udanganyifu mwingi kwa kutoilinda mioyo Maishani mwetu, mioyo yetu imetuangusha. Mwovu shetani anaitumia mioyo yetu kutenda tofauti na tupendavyo. Kuna sauti inanong'oneza mioyoni mwetu, ni sauti ya Bwana kwa pole yaita. Ni vyema kila aliye na masikio na akapate kusikia ya kwamba ni vyema kulinda moyo kuliko vyote vile anavyovilinda katika maisha yake, maana ndipo zitokeapo chemichemi za uzima. Ni vyema kila aliye na masikio na akapate kusikia ya kwamba ni vyema kulinda moyo kuliko vyote vile anavyovilinda katika maisha yake, maana ndipo zitokeapo chemichemi za uzima. Ni vyema kila aliye na masikio na akapate kusikia ya kwamba ni vyema kulinda moyo kuliko vyote vile anavyovilinda katika maisha yake, maana ndipo zitokeapo chemichemi zile za uzima. Neno lako wewe Bwana nalidumu ndani yangu, nitembee nalo kote, niwe mwaminifu hata kufa. Nuru yako iangaze pale palipo giza, niuone mkono wako, nikalitukuze jina lako. Nilalapo uwe nami, hata niamkapo. Katika huzuni yangu, mfariji wangu wewe Bwana. Maana nilipo naona si salama, nina hofu sana Bwana, unishike mkono nivushe salama na haya ya dunia, maana nilipo sioni tumaini, kuna giza sana Bwana, uwe nuru inayomulika gizani, nikafike salama nikiwa nawe. Maana nilipo naona si salama, nina hofu sana Bwana, unishike mkono nivushe salama na haya ya dunia, maana nilipo sioni tumaini, kuna giza sana Bwana, uwe nuru inayomulika gizani, nikafike salama nikiwa nawe.
Sasa na waimbaji kwa nyimbo hizo mbili, mpendwa mtazamaji, na imani imebarikiwa sana na nyimbo za vijana hawa Cedars Family, familia kweli ya vijana wanaoimba vizuri. Na kipindi chetu kinaelekea mwisho sasa. Nataka nikwambie tu, mwisho wa kipindi kimoja cha Tuimbe Pamoja ndio mwanzo wa matayarisho ya kipindi kingine. Wiki ijayo tena uwe katika televisheni yako na redio yako, takuletea tena kwaya nzuri itakayo bariki moyo wako. Waimbaji hawa wametuimbia vizuri. Mpendwa mtazamaji, nataka tuungane mimi na wewe kuwaombea baraka. Mungu awaimarishe, wawavutie vijana wenzao, wafanye kazi ya Bwana, kupitia kwa maisha yao maelfu ya watu wakapate kuokolewa. Tumeomba tufungie kipindi hiki na wimbo unaosema, ni mbali sana uliponitoa, umeniepusha mengi sana Bwana, umesimama nami. Huu wimbo wa ushuhuda. Mungu amewatoa mbali, amewafikisha mahali. Mpendwa mtazamaji, hata wewe ukifanya tathmini ya maisha yako utajua namna ambavyo Mungu amekutoa mbali. Mwimbaji mmoja alitunga wimbo akasema, hesabu baraka zako, hesabu baraka, utashangaa jinsi Mungu alivyo mwema. Sina la ziada, mpendwa mtazamaji, tukutane tena wiki ijayo. Kama ilivyo ada, mtayarishaji wa kipindi hiki ni Mathias Mavanza, nikikuaga kwa heri.
Ni mbali sana uliponitoa e Bwana, nikifikiria moyo wangu unachoka. Nitoe nini kama zawadi ya shukrani zaidi ya kukutumikia wewe?
Umeniepusha mengi sana Bwana wangu, ambayo yangetoa uhai wangu, lakini wewe ulisimama nami Bwana, ukanishindia vita yangu.
Nitakuimbia kwa moyo wangu wote Bwana, uliponitoa nashindwa hata eleza, toka mavumbini ukaniinua juu tena, nami nitaimba sifa zako e Bwana. Nitakuimbia kwa moyo wangu wote Bwana, uliponitoa nashindwa hata eleza, toka mavumbini ukaniinua juu tena, nami nitaimba sifa zako e Bwana.
Matendo yako nitayasimulia kwa mataifa, wakujue wewe Bwana, ya kwamba hakuna jambo lolote likushindalo. Waokolewe wakujue wewe Bwana.
Matendo yako nitayasimulia kwa mataifa, wakujue wewe Bwana, ya kwamba hakuna jambo lolote likushindalo. Waokolewe wakujue wewe Bwana.
Nitakuimbia kwa moyo wangu wote Bwana, uliponitoa nashindwa hata eleza, toka Sifa zako ee Bwana.
Kwa jinsi hiyo najitoa kwako Bwana, kuifanya kazi ulionipatia, kuwavuta wote waje kwako Bwana, watubu dhambi na wakuone wewe.
Kwa jinsi hiyo najitoa kwako Bwana, kuifanya kazi ulionipatia, kuwavuta wote waje kwako Bwana, watubu dhambi na wakuone wewe.
Hey Bwana, Bwana wangu,
Nitakuimbia kwa moyo wangu wote Bwana, uliponitoa nashindwa hata eleza, toka mavumbini ukaniinua juu tena, nami nitaimba sifa zako ee Bwana.
Bwana wangu, eleza mavumbini juu tena nitaimba. Hey Bwana,
Nitakuimbia kwa moyo wangu wote Bwana, uliponitoa nashindwa hata eleza,